Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al-Amn TV, tumefikia tamati ya kongamano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Al-Amn TV, na alhamdulillah kongamano limeenda vizuri na tunashukuru wale watu wote ambao wameitikia kongamano hili. Na shekhe wetu tuko naye hapa, Sheikh Aboubakar Misigaro, ni mmoja katika manahodha ambao walikuwa na msafara huyu wa kutupeleka katika bahari ya elimu ili tuendelee kufaidika na dini yetu, Waislamu wote kwa ujumla, wale ambao wamefika hapa na wale ambao walitutazama kupitia live moja kwa moja kupitia channel yetu ya Al-Amn TV. Ninaye shehe wangu hapa, japokuwa maradhi kidogo ya macho yanamsumbua. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunashukuru kama Al-Amn TV kwa kuweza kuitika wito wetu, ijapokuwa ugonjwa huyu wa macho umeweza kukamateni, lakini vile vile mmeona ni fursa njema ya kuja kuongea na Waislamu, kuja kuwahabarisha Waislamu. Kama Al-Amn TV tunasema tunashukuru sana kwa hilo. Allah akulipeni khairi.
Pia nasi tunashukuru kwa ukarimu wa dawa yenu wa husni dhanni bi akhikum.
Naam, shehe wangu, historia itaandika ima historia itaelezea kuwa siku hii ya tarehe 25 tuliitika kongamano, na moja katika mada zako ni hikma za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neno hili hikma, ni hikma gani Waislamu wanatakiwa kuitumia katika zama hizi ambazo mtu mwenye kusema haki ila mtu mwenye kutetea haki anaonekana ni mbaya katika jamii?
Mimi ningekumbusha hata wale ambao hawana uwezo wa kuitetea wangelikuwa basi wanasapoti sunna kwa ukimya wao. Idha lam tastati qawla alhaq, kama huna uwezo wa kusema haki, fala tasfiq lilbatil, usipigii makofi batil. Kwa hiyo wakati ni mzito, ni wakati mgumu, kwa sababu ni wakati yusaddaqu fiha alkadhib, muongo anaonekana kuwa ni mkweli na mkweli anaonekana kuwa ni muongo. Lakini kile ambacho ningekiomba kwa Waislamu wote, hayamfudhu ghubara dhulli ankum, ondoeni udhalili wa ujio wa bida na kusapoti watu wa bida, kwa sababu kusapoti bida na kuwa mtu wa bida ni kitu ambacho ni dhillatun wa mahan, ni udhalili na unyonge sana kwako, kwa sababu ulikuwa mtu wa sunna. Leo tu baina la shiyati wa duhaha ionekane unatetea bida, ni kitu ambacho kinatia simanzi na majonzi katika jamii ya Kiislamu ya Burundi.
Naam, shehe wangu, tunashukuru sana. Tumesema ni swali moja tu. Tunashukuru sana kwa kuja kama Al-Amn TV na uongozi mzima wa Al-Amn TV kwa kutuitika. Tunakuombeni tutakapokuiteni tena insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, basi muweze kutuitika na Allah kulipeni kheri nyingi na akupeni umri mrefu, ili wale ambao tunaendelea kufaidika kupitia nyinyi tuendelee kufaidika na dini yetu.
Nashukuru pia, lakini nikimalizia neno nalisukuma kwa kila mlinganiaji, hasa umoja wa maimamu, na kukumbusheni ndugu zangu, hamna uwezo wa kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Huyo ndio ujumbe wangu wa leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakuwa sina mengi ya kuongeza, nadhani mmesikia wito wa sheikh wetu Sheikh Aboubakar Misigaro. Tunakushukuruni sana wapenzi watazamaji wa TV zetu hizi za Kiislamu na kukuombeni muendelee kutufuatilia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fuata dini yako.